Ya kwamba kitu yoyote kitokezea katika maisha yako ambayo ni challenge, changamoto yoyote, usije ukawekea mtu mwingine ati ndiye alifanya ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumeona watu wengi saa hii walirudi wako kwa pombe, walitoka kanisani, saa hii wanakunywa pombe. Huyo mtu hata ukikutana naye anajua kila mstari kwa Biblia. Sasa hata inakuwa ngumu kumrudisha kwa Mungu, na atakwambia kwamba yeye hata yeye enda kanisani kwa sababu bishop fulani yeye ndiye alifanya akaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usiweze kuweka kitu yote kwa mtu ule wakati wenye utarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kusimama ya kwamba changamoto yoyote ikitokezea, wewe unasimama na kumuuliza tu Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuweka lawama kama Adamu anaweka kwa mke wake, basi inaonyesha kwamba hatuna ukomavu katika Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo vile umesikia hiyo neno, labda tu ule mtu mwenye ndiye amekuja wiki ya kwanza ya pili hajaelewa mafundisho, ndio tunaweza sema kwamba huyo mtu tunafaa tumtafute, tumuelezee 1 2 3. Lakini wewe mwenye umekomaa unajua kwa nini uliokoka, mpaka huo wakati Mungu amekuonyesha makuu yake, ufai kuwa mtu wa kuyumbayumba kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wewe sasa ambaye utafanya yule atoke kwa sababu ya dhambi ambayo umetenda, pia wewe inafaa uanze kujirekebisha, upite sasa uende kwa toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Uende utubu ili usirudie dhambi. Maana kama dhambi inafanya mtu anatoka, sababu hiyo dhambi itafanya ule mtu mwenye ako chini ambaye ako kwa maziwa awe discouraged na neno, so itafanya arudi duniani. So wewe mwenye umekomaa katika uokofu, pia wewe unafaa ukae katika utakatifu ili mtu yoyote asione tatizo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Asione dhambi yoyote katika maisha yako. Maana hata tumekuwa na mapostol, unapata akisimama kazi yake ni kudiscourage watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata anakemea mtu si kwa dhambi, bali ni discouragement. Tuna siku yenye nilikuwa mahali nikihudumu, tukawa na zile zinaitwa discouragement. Unajua discouragement mpendwa, wakati wenye tuko hapa hivi tuko watu tofauti tofauti. Utapata kwamba wengine wako na magorofa, wengine wako na, yani kiwango ya pesa iko tofauti ama ya utajiri. So huyu pastor akisimama anaongelea kuhusu mali zake na vile amesonga mbele katika utajiri wake, na hata sasa hawezi kuja kutembelea hao watu wa chini. Kwanza anakuambia kwamba unafaa uhame kwa kijiji uende katika zile sehemu zenye ziko na watu wa pesa. Lakini tuna mtu mahali pale, kwanza kiwango chake Mungu kwanza amemweka mahali pale ili akuja ajitukuze baadaye. Sasa huyo mtu tuna vile unamdiscourage katika maisha yake, ukimwambia kwamba anakaa kwa single room na wewe unakaa kwa 4 bedroom. Unaona sasa yule mtu tuna vile anaanza kujiangalia yeye, anashindwa yeye atafanya nini ndiposa afikie katika ile kiwango. So tunafaa pia tujue vile tunaelekeza watu na tunatoa ile roho ya discouragement ya kwamba tufundishe watu kukaa katika njia za Mungu ili tusije tukapata dhambi yoyote katikati ya wale watu. Wale watu wakae katika njia za Mungu na waweze kupenda Mungu kila wakati, na tutaona kwamba mambo yatakuwa mzuri. Lakini dhambi yenye umetenda mpendwa, enda utaje hiyo dhambi ya kwamba nimekosa, Mungu nisamehe. Uitaje hata kama ulitenda Ulitendea ndugu yako, uende waambie, umuombe msamaha, umwambie kwamba nilitenda hivi na hivi na nilikosa mbele za Mungu, basi Mungu anisamehe. Kutaja ndio shida kwa watu wengi. Vile mtumishi amesema, kutaja hiyo dhambi ndio shida kwa waamini. Kwa hiyo nataka tuende katika kiwango kingine cha praise.